Nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano wetu mfupi na vyombo vya habari Dodoma Jiji Football Club. Kama mnavyofahamu, ligi imeanza rasmi na tumeshacheza michezo miwili. Tukasema kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kwa timu yetu tukiwa nyumbani, si vizuri tukaingia kama mabubu. Lazima tujulishane baadhi ya vitu ili tuweze kuingia kwenye msimu kwa mchezo wa kwanza nyumbani, tukiwa na nguvu, tukiwa na hari, tukiwa na morali, tukiwa na afya, pumzi na effort zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Tutakuwa na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa, naomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana waandishi wa habari. Hilo ndio jambo letu la kwanza na la msingi leo. Kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa yale yote ambayo mmeweza kutusaidia au mmeweza kuyafanya kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara 2024 2025. Tungekuwa wachoyo sana wa fadhila kama tusingefanya jambo hili, na ajenda ya kwanza ikiwa ni kuwashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya. Tumekuwa pamoja, tumefanya mengi na mengi kati ya hayo yalikuwa ni mazuri na yenye manufaa kwa klabu yetu. Kwenye eneo ambalo tuliteleza sisi kama club, tunaomba mtuwie radhi na tunaahidi kuweza kuweka kila kitu sawa msimu huu, kila kitu kitakaa sawa bin sawia. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi mbalimbali kwenye upande wa kutushauri, tunawashukuru na tunaomba msimu huu mzidishe, kwa sababu mengi ambayo tulishauriwa na wanahabari tuliyafanyia kazi na tuliona manufaa yake. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru mashabiki. Hawa ni watu ambao ndio wamekuwa wenye timu, wamekuwa wakifanya kazi na sisi, wamekuwa wakiibeba timu yao. Msimu uliopita haukuwa msimu mzuri sana kwetu kutokana na namna ambavyo tulikuwa tunacheza mechi zetu. Hatukupata ushindi kwenye mchezo hata mmoja wa away, kitu ambacho hatujawahi kukiexperience. Lakini licha ya mitikasi hiyo, licha ya milima na mabonde tuliyopitia, lakini mashabiki wetu walikuwa pamoja na walishirikiana pamoja na sisi. Tunawashukuru sana. Jambo lingine ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu sasa wa kwanza wa ligi tukiwa nyumbani kwenye dimba letu la Jamhuri Machinjioni. Tunataka tufufue machinjio ambayo msimu uliopita kama kidogo yalionekana, kuna timu zilikuwa zinaingia alafu zinapenya alafu zinatoka. Watu walikuwa wanaondoka na alama moja, walikuwa wanaondoka na alama tatu, kitu ambacho hatujawahi pia kuexperience kwenye misimu mingi iliyopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumezindua rasmi machinjio, tumeyafungua rasmi machinjio na tunatangaza vita kwa wanyama wote ambao wataingia kwenye lile dimba. Ukishasikia machinjio, maana yake yoyote anaingia pale ni mnyama. Binadamu ni sisi tu ambao kazi yetu ni kwenda kuchinja. Kwa wengine wote ambao wataingia machinjioni ni wanyama, na halali yao au haki yao ni kuchinjwa. Na tunaanza na Coastal Union siku ya tarehe 27 Jumamosi saa 1 kamili usiku. Tunawakaribisha mashabiki wa Dodoma Jiji waje kuishangilia timu yao. Hii ni timu ya wananchi. Hii ndio timu halisi ya wananchi, kwa sababu ndio timu nadhani pekee ambayo inaendeshwa kwa kodi za wananchi kutokea makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa hiyo naamini wote ambao tunachangia kwenye timu hii tutakuwepo pale Jamhuri kwa ajili ya kutazama fedha ambazo tuna donate. Je, zinafanya kazi vizuri? Mashami amesajiliwa na analipwa mshahara kutokana na kodi zetu, anazitendea haki? Mwana Kibuta anatenda haki? Andy Bikoko anatenda haki? Na hii ndio mtakaoamua. Lakini kikubwa sisi tunawaahidi mchezo mzuri, tunawaahidi ushindi kwenye mchezo wa Jumamosi. Kwa hiyo usisite kuja kwa kuogopa kuondoka na aibu. Hakutakuwa na aibu yoyote. Tutacheza kabumbu safi, tutambaza mpira kweli kweli, tutawapatia burudani kweli kweli, na alama tatu zitabaki nyumbani. Leo tuko hapa, lengo kuu pia ni kuzindua wiki ya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Leo ni Alhamis, tuna siku tatu kuanzia leo, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi yenyewe. Na mchezo huu tumeupachika jina la Kanzu Day. Kanzu Day. Mashabiki wote ambao watakuja kwenye mechi yetu siku ya Jumamosi, hakikisha umevaa vazi la kanzu ya rangi yoyote ile, ila tu isiwe nyekundu au njano, maana sidhani kama nimekutana na kanzu nyekundu au njano. Usije na kanzu ya rangi hiyo, lakini kanzu za rangi nyingine yoyote. Nimeona ndugu yangu mmoja amepita hapo nje, anatoka kwa fundi kushonesha kanzu ya kitenge, na yenyewe pia inaruhusiwa. Kwa tuje kwa wingi, lakini vazi mama la mechi hiyo ni kanzu. Kwa upande wa kina mama tunajua hawawezi wakavaa kanzu, wao wana mavazi yao. Kuna hijabu, kuna nikabu, kuna abaya, kuna dela na vijola. Kwa tunawakaribisha. Kwa nini kanzu? Kwa nini vazi hili muhimu? Tumechagua kanzu kwa sababu kwanza ni mchezo wetu wa kwanza wa ligi tukiwa nyumbani. Lakini pili, lengo letu kuu ni kuikabidhi timu yetu, kukabidhi uwanja wetu, kuikabidhi ligi. Kwa upande wetu sisi kama Dodoma Jiji, hatuwezi kumuombea mtu mafanikio. Tunajiombea wenyewe, wengine wote tunawaombea njaa, yani wapotee, wapoteane vibaya, ikiwezekana washuke daraja wote tubakie peke yetu. Na hayo ndio maombi yetu. Hatuwezi kumuombea mtu kheri yetu kaya hapa tunamuombea sijui KMC, sijui Namungo wafe vibaya. Tunajiombea wenyewe kheri. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni siku ya mechi, lakini itakuwa ni siku ya ibada. Kwa tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC 2025 2026. Tumechagua vazi la kanzu. Tunaweza kusema oh, kanzu vazi la dini fulani. Hapana, tujikumbushe tu vizuri. Hata kwa sisi wa Kristo, suruali, mashati yamekuja karne za hivi karibuni, lakini kwa wenye kumbukumbu nzuri, mitume na manabii zamani, Yesu na mitume wengine, wanafunzi wake wale 12 walikuwa wanavaa vazi la kanzu. Ndio lilikuwa ni vazi mama. Lakini pia hata kwenye historia ya nchi yetu, kabla ya wakoloni huko kuja kuvaa mavazi mbalimbali, magome ya miti, vazi ambalo lilikuwa linavaliwa sana zamani ilikuwa ni kanzu. Kwa hiyo wewe vaa tu kanzu, usiogope dini yoyote, unavaa kanzu. Ndio maana hata sisi wa Kristo tukiendaga makanisani pale mbele, wale ambao wanatuhudumia sakramenti na nini wanakuwa wamevaa ni aina ya vazi na jina lingine, lakini ukiliangalia ni kanzu. Kwa hiyo ni waombe mashabiki wetu kwa wingi siku ya Jumamosi, vazi takalotawala pale ni vazi la kanzu. Na baada ya mchezo huo, tunaamini kabisa ndani ya wiki moja ama wiki mbili, jezi zetu sasa rasmi za timu ya Dodoma Jiji zitakuwa zimezinduliwa na tutaendelea na utaratibu wa kuvaa jezi kama ambavyo tutakuwa tunapangiana. Kwa hilo ni jambo la kwanza, ni Kanzu Day siku ya Jumamosi, mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Njooni mkiwa mmevaa kanzu, ndio vazi maalum. Lakini pia viingilio kwenye mchezo huo tumeweka viingilio rafiki sana kama ilivyo kuwa utaratibu wetu. Unajua, kama nilivyosema, ni timu ya wananchi inaendeshwa kwa kodi. Kwa hiyo umeshalipa kodi, tumesajili wachezaji, alafu tena uje uwanjani tukuchaji tena 10,000 sijui shilingi 5,000. Hapana. Mchezo huu utakuwa na kiingilio kimoja tu cha shilingi 3,000. Atakayekaa VIP atalipa 3,000, atakayekaa mzunguko atalipa shilingi 3,000. Kwa hiyo ni wewe tu kuwahi kufika sehemu gani unataka ukae, uangalie mpira vizuri. Kiingilio ni kimoja rafiki kabisa cha shilingi 3,000. Lakini pia kwenye hii wiki ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, tutakuwa na jogging maalum ambayo tumeipa jina la Jambo Dodoma Jiji Jogging. Jambo Dodoma Jiji Jogging, Jambo ni kampuni kama ambavyo tumetoka kutangaza siku moja iliyopita ama siku mbili kwamba mdhamini mkuu sasa wa klabu yetu ya Dodoma Jiji msimu huu wa 2025 2026 ni Jambo Group, na ndio ambao tunakwenda kufanya nao joint ya hiyo jogging. Kwa hiyo jogging hii ama marathon hii fupi tunaita half marathon itakuwa ni free, bure kabisa, haina kiingilio chochote. Lakini sisi sasa kama waandaaji Dodoma Jiji Football Club pamoja na Jambo Group tutakupatia t-shirt ya bure kuweza kukimbia kwenye hiyo. Kwa watu wote ambao tutakuwepo pale tutakuwa tuko kwenye uniform. Kwa hiyo na utaratibu wake tutakutana katika ofisi za halmashauri ya jiji saa 12 kamili alfajiri, siku hiyo hiyo ya Jumamosi, siku ya mechi. Tutakutana halmashauri ya jiji Dodoma almaarufu kama CDA au karibu na msikiti Wanunge. Fika hapo saa 12 alfajiri, utakabidhiwa tisheti yako, tutaanza kukimbia. Na ruti yake ipo ni rahisi sana. Tutatoka halmashauri ya Dodoma, tutakwenda mpaka roundabout ya Kimbinyiko, tutakwenda mpaka kwenye barabara ambayo inaelekea Dodoma Inn, kama unaelekea Chakoni Chako, tutakwenda mpaka mataa ya Chakoni Chako. Baada ya pale tutakunja kulia kuelekea kama tunaelekea airport, tutakwenda mpaka kwenye roundabout ya airport, tutaingia kushoto, tutapita Machinga, tutakutana na roundabout ya kwenda roundabout ya Bairodi, pale tutaingia tena kushoto, tutarudi moja kwa moja mpaka katika viwanja vya Mtekelezo. Kwa hiyo niwaambie tu kwa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, hii ni fursa kwenu kujiandaa, kujiweka sawa, kujumuika mashabiki wote pamoja na viongozi mbalimbali wa halmashauri, viongozi wa timu, viongozi kutoka Jambo Group na maeneo mengine mbalimbali ambayo tutakutana hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo marathon inafanyika ama hiyo jogging inafanyika vizuri kabisa. Kwa hiyo t-shirt kwenye jogging hiyo tutazigawa free kabisa, lakini pia kutakuwa na viburudisho kama maji na vitu vingine kama hivyo. Tunapokwenda kuhitimisha sasa kwenye ile sehemu ya mwisho ambayo tutakwenda kuhitimisha jogging yetu, kutakuwa na mechi moja ya mpira wa miguu kali sana. Hii imekuwa ni ugomvi wa muda mrefu na tunataka kwenda kumaliza huu utata, kwa sababu mechi kama hii ilichezwa na kama sikosei wanywa bia walipata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunakwenda kuirudia mechi ya wanywa bia dhidi ya wanywa soda. Kwa hiyo kama wewe ni mnywa bia, njoo utetee chama lako. Kama ni mnywa soda, njoo utetee chama lako. Mechi iliyopita wanywa bia kama sikosei walishinda na wanywa soda wakagaragazwa, yani wanywa soda walifungwa na walevi. Kwa hiyo naamini sasa wanywa soda watajitahidi this time wasipoteane, maana mnafungwa na watu ambao wanayumba uwanjani, sidhani kama itakuwa ni picha nzuri. Kwa hiyo naomba niwaalike kwenye hiyo jogging. Baada ya jogging kutakuwa na huo mchezo wa kirafiki, mchezo wa hisani. Lengo kuu ni kutuweka pamoja, lengo kuu ni kujadiliana ni namna gani tunakwenda kumtafuna Coast pale saa 1 kamili usiku katika dimba la Jamhuri Stadium. Kitu kingine kama nilivyosema, maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo huo kwa 100% yamekwisha kamilika. Mwalimu amefanya kila ambacho kinapaswa kufanyika ili tuweze kupata matokeo. Nadhani mmeshaishuhudia timu ikicheza kwenye michezo miwili, japo tulipata alama moja, lakini aina ya uchezaji pia mliangalia namna ambavyo timu yetu inacheza vizuri. Kwa hiyo ni waombe mashabiki wa Dodoma Jiji, mashabiki wa Bai, mashabiki wa Mpwapwa, mashabiki kutoka maeneo mbalimbali tujitokeze kwa wingi. Lakini pia tunajaribu kuweka utaratibu kwenye yale maeneo ya mbali, tuweke usafiri ambao utakuwa ni rafiki kuwafata mashabiki na kuwarudisha, kwa sababu mechi itaisha usiku, ili kusiwe na changamoto ya usafiri. Kwa hata kama unatoka mbali, we usijali, make sure kwamba unafika uwanjani. Namna ya kurudi, sisi tutaandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba mashabiki wanarejea salama kabisa katika majumba yao. Kwa kikubwa, zingatia, una leo Alhamis pamoja na Ijumaa na Jumamosi yenyewe kuandaa kanzu yako safi kabisa. Ukiwa na kanzu ya zambarau ambayo inaashiria dhabibu itakuwa ni nzuri zaidi, na nikikuona umevaa kanzu ya zambarau mimi nitakutandika zawadi, kwa sababu ndio rangi, ndio zabibu yenyewe. Kwa tuje na kanzu ya rangi yoyote, tuje pale Jamhuri kuja kuanikiza, kuishangilia timu yetu. Lakini pia tujitokeze siku hiyo hiyo ya Jumamosi saa 12 alfajiri halmashauri ya jiji pale kwenye bendera, tutaanza pale jogging yetu kuelekea maeneo ya viwanja vya Mtekelezo ambako tutamaliza na mechi ya kukata na shoka kati ya mashabiki wa Dodoma Jiji wanywa soda dhidi ya wanywa bia. Karibuni kwa maswali. Kwa upande huo, kiukweli kabisa this time tulijitahidi sana kama club, hatukuchelewa kufanya mchakato wa vibali, lakini unapokuwa na wachezaji wa kigeni, ndio maana wachezaji wa Kitanzania wote wamecheza kwenye hiyo michezo isipokuwa William Edgar ambaye alikuwa na adhabu kwenye mchezo wake wa mwisho wa klabu ambao alikuwa anaitumikia. Kwa hiyo atakuwa nje kwa michezo mitatu na tayari amekuwa nje kwa michezo miwili. Kwa mchezo wa Coast pia hato kuwepo kutokana na kumalizia adhabu hiyo. Lakini pia Miraj Abdallah ambaye tulimtoa Klabu ya Simba, naye pia amepata majeraha tukiwa pre-season, lakini anaendelea vizuri, ameshaanza mazoezi. Mchezo huu nadhani wa Coast atakuwa nje, lakini mchezo unaofuata baada ya hapo atashiriki. Wachezaji wa kigeni tumeshafanya kila ambalo klabu linatakiwa lifanye. Ambacho tunasubiri sisi sasa ni vibali kutoka kwenye maeneo husika. Watu wanashindwa kufahamu. Lazima wachezaji hawa wakatiwe vibali vya kuishi nchini moja, lakini pia lazima wakatiwe vibali vya kufanya kazi nchini. Hivi ni vitu viwili tofauti, ni ofisi mbili tofauti. Kwa hiyo unaanza kupata kibali cha kuishi nchini kutoka migration, tunasubiri. Wakitoka hapo tunawapeleka, wanakwenda leba. Baada ya leba ndio huku kwa TFF ni rahisi, ni kazi ambayo unaweza ukaifanya muda wowote, lakini kwenye upande wa migration kama mnavyofahamu, uhamiaji ni lazima kuna vitu vingi wajiridhishe, na hiyo ni sehemu ambayo sisi kama club hatuwezi kuintervene. Kwa hiyo tunasubiri kila kitu, malipo yote tumekwisha kamilika, hakuna ambacho tunadaiwa, ila tunasubiri taratibu za kwao. Wakishajiridhisha na kila kitu, baada ya hapo yatapelekwa leba. Leba na kwenyewe huwa hakuchelewi sana, migration wakishapitisha. Baada ya hapo TFF watupatie leseni, then tutaona. Tunaamini tuko kwenye hatua za mwisho kupambana ili kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal Union waweze kucheza. Kama itashindikana, basi mchezo unaofuata baada ya hapo.
Na hiyo ni kwa wachezaji wangapi?
Hiyo ni kwa wachezaji wa kigeni wapya ambao ndio mara ya kwanza wanakuja kuitumikia klabu yetu, akiwepo Andy Bikoko pamoja na Nelson Munganga. Yeah. Swali lingine? Ulizeni maswali. Asante. Ukizungumzia kwenye makombe, ndio maana tulimchukua kocha Vincent Mashami. Ni moja kati ya walimu ambao makombe yanawafuata. Makombe yanamtaka, yani makombe yenyewe yanalia, yananyosha mikono, tubebe Mashami, tubebe, tuchukue, yani anamfuata makombe, yanamkimbilia. Akiwa polisi Rwanda ameshakusanya vikombe vya kutosha. Hiyo ni moja kati ya vigezo ambavyo unajua unaweza ukawa na kocha mzuri lakini ana gundu na vikombe. Kwa hiyo Mashami ana partnership na vikombe. Kwa hiyo swala la vikombe tunasubiri tuone, lakini malengo ya club kama sisi, lengo la kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu msimu ujao. Lengo la pili ni kumaliza katika nafasi 5 za juu. Lengo la tatu tukacheze michuano ya kimataifa. Lakini ikimpendeza Mwenyezi Mungu na jinsi tulivyosajili, jinsi tulivyojipanga, kuchukua makombe pia inawezekana. Tuna kombe la CRDB Confederation Cup, tuna kombe la ligi kuu NBC Premier League. Haya yote yanawezekana. Na mimi niwahakikishie mashabiki, tukisapotiana kwa nguvu, wachezaji wakaona ile nguvu ya mashabiki, nini wanataka, kwa sababu unajua mashabiki msipokuwepo uwanjani, wasipokuwepo uwanjani, wachezaji pia moyo una dorora, lakini wakiona morali ya mashabiki na kitu ambacho mashabiki wanataka, wao pia wanasukumika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo issue ya makombe, Mungu si athumani bwana, tunaweza tukapata makombe msimu huu inshallah.
Kwa mwendo huu mnaenda nao sasa hivi
Upi?
wa mechi zilizoisha?
Ndio, of course ni mechi za away. Niambie nani kashinda away kwenye mechi hizo. Ukinitajia hata timu tatu nitasema sawa. Ukitoa JKT, Singida Black Stars labda na nani? Na Mbeya City. Mshanielewa vizuri. Ni michezo ya away, ni michezo migumu. Malengo ni kushinda kwenye hiyo michezo, lakini ikishindikana kabisa, ukiwa away usifungwe, upate walau alama moja. Lakini pia kama alivyosema Ndayisenga ni kwamba changamoto nyingine ni wachezaji ambao tumewasajili. Unakuwa na William Edgar yuko nje kutokana na adhabu, unakuwa una Miraj, moja kati ya matop backlines kutokea Tanzania yuko nje, una Andy Bikoko, una Nelson Munganga, unaweza ukaona yani wachezaji hao wakiwa kwenye kikosi, kakutana na Salmin Oza, wakakutana na Mwana Kibuta, wachezaji wengine pale ndani, unaweza ukaona. Kwa hiyo ambacho tunapambania kwa sasa ni kwamba kusiwe na sababu yoyote, wachezaji wote wawe sawa, wacheze. Baada ya hapo tutasema.
Mashabiki wa Dodoma Jiji wanataka kujua kuhusiana na Cletus Eba, mmoja wa wachezaji ambao msimu uliotamatika alifanya vizuri, lakini hatima yake mpaka sasa hivi haijajulikana yuko Dodoma Jiji ama ametimkia klabu gani.
Nadhani tuliangalia thank you kwenye klabu yetu, kwenye peji zetu, hakukuwa na thank you ya Cletus Eba. Cletus Eba alivyoenda nyumbani Nigeria kwenye mapumziko alipata changamoto za kifamilia, na hivi tunavyozungumza weekend hii tayari tiketi ameshakata tiketi kila kitu. Weekend hii anakuja Dodoma. Nadhani pia watu wanatamani sana kumuona Cletus Eba. Cletus Eba ni mali ya Dodoma Jiji Football Club.
Viko vitimu vilijaribu kumvizia vizia, lakini ile ni mali halali. Na sidhani kama kuna yote hapa anaweza akawa kocha alafu akaachana na mali kama ile. Sio rahisi. Kwa hiyo ni mali halali ya Dodoma Jiji na hatuwezi kuiachia kirahisi. Alikuwa changamoto za kifamilia, ndio maana mjamuona sehemu yoyote nchi hii. Alikuwa yuko Nigeria nyumbani, tayari kila kitu kimekwisha kaa sawa. This weekend anaingia Tanzania, nadhani kwenye mchezo ujao kama atakuwa yuko fit kwa mujibu wa mwalimu, tunaweza kumuona katika viwanja vyetu.
Hiyo jezi ndo utatumia msimu huu.
Jezi gani kaka?
Hiyo jezi uliyovaa ndo utatumia msimu huu.
Aha, umeuliza swali zuri. Hii naomba niwape tu taarifa kwamba hii jezi ni nzuri sana sana, na ilikuwa tuna uwezo wa kufanya ndio jezi yetu ya msimu ujao, lakini tumesema bado. Hii ni jezi ya emergency. Kama nilivyosema, imetokea changamoto kwenye production, jezi zimechelewa. Hii imekuja kama jezi ya emergency. Sasa kama jezi ya emergency iko hivi, jiulize jezi OG ambayo itauzwa ya Dodoma Jiji itakuwaje? Kwa hiyo hii jezi jamani ni jezi ya emergency, lakini tukishazindua jezi nyingine, kama mtu ataipenda hii na yenyewe pia dukani atakutana nayo, japo bei zitakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba mzigo wa jezi utakuwa ni mkali. Nadhani hatujawahi kuangusha kwenye eneo hilo. Matambara yamezinduliwa, sare nyingine zimezinduliwa, jezi huaga zinazinduliwa Dodoma Jiji. Niwahakikishie, huaga mara nyingi tunawatanguliza. Tunajua hata kwenye vita makorokoroni huwa wanatangulizwa mbele, alafu askari wanakuja. Kwa hiyo sisi askari tutakuja, tumewatanguliza makorokoroni na jezi zao na sare zao, maana kuna sare alafu kuna jezi. Sisi tunakuja kuzindua jezi za football. Kwa watu waendelee kuvaa sare hapo katikati na vitambaa ambavyo vimezinduliwa, lakini jezi zinakuja kuzindua Dodoma Jiji Football Club. Tuwe na subira kidogo, tunawatengenezea kitu kizuri sana. Samu, una swali? Mwenye swali mwingine?